Kuwaumiza wapinzani. Na nadhani sasa hivi kwenye kikosi cha Nabi ukisajiliwa, kitu cha kwanza kabla hata hujajua mfumo unacheza vipi, lazima kwanza ujifunze jinsi ambavyo Fiston Kalala Mayele anashangilia, ndio utaweza kupata nafasi ya kucheza kwenye first 11, kwa sababu ni uhakika kufunga kwake. Tazama jinsi ambavyo amefanya movement katikati ya center back na center back kuna nafasi, katikati ya Mkama na Yondani kulikuwa kuna nafasi. Wakati anaona pasi inakuja, alichokifanya aliswive, tunasema alizunguka akaupisha ule mpira. Kitendo cha mwisho ambacho amekwenda kukifanya ni kuweka chini, make it low, iweke chini, goalkeeper kuwa na nafasi, then linakuwa ni goli. Nataka niwaambie kitu kimoja, kuna kitu ambacho mara baada ya game ya leo nilikuwa nakifuatilia. Huyu jamaa ana element za washambuliaji ambao waga ni makatili, lakini pia anaweza kusema wana bahati nzuri. Naweza nikakutajia mastriker wa aina hiyo, Super Mario Balotelli, Daniel Sturridge. Hawa watu walikuwa wakifunga goli, wakitangulia kufunga goli, hilo goli halirudi kamwe. Mfano ukiangalia msimu huu Fiston Kalala Mayele, kuna mechi ambazo wamefunga goli la kwanza kabisa na hayo magoli hayajarudi na Yanga hajaruhusu goli lolote. Mechi na Kagera alifunga goli la kwanza, Yanga walishinda 3-0. Mechi na Coastal Union alifunga goli la kwanza, Yanga walishinda 2-0. Tazama mechi na Dodoma Jiji alifunga goli la kwanza, Yanga walishinda goli 4-0. Mechi na Geita leo kafunga goli ndo hilo hilo. Tazama mechi na Azam, Yanga walishinda 2-0. Fiston Kalala Mayele alifunga goli la kwanza. Then tazama mechi na KMC wakati Yanga wanashinda goli 2-0. Fiston Kalala Mayele yeye alifunga goli la kwanza na Yanga akawa amefanikiwa kupata matokeo. So ni mchezaji ambaye ana huo utaratibu kwamba akifunga goli la kwanza hilo goli alirudi, kitu ambacho pia kinawapa confidence Yanga pale ambapo wanaona Fiston Kalala Mayele amefunga. Ya, mambo mengine nadhani nitakuja kuchambua baadaye.
Ni Hans Rafael under 20 akitoa maoni yake kidogo akimzungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye leo amefunga bao lake la 10 katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, akiendelea kukifukuza kiatu cha mfungaji bora katika msimu huu wa ligi Jangwani.
Kule Ni Jangwani.
Inabakia kule kule Jangwani. Sasa tumemsikiliza Mayele, hebu twende tuwasikilize sasa makocha wa timu zote mbili. Tumsikilize Fred Minziro, kocha wa timu ya Geita.
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini game imeanza vizuri, lakini tumefanya mistake zimeweza kwa zile goli ambayo mabeki wangu wamefanya mistake, tumeweza kutoa goli. Lakini kikubwa ni kwamba nashukuru Mungu ni kwamba tumejitahidi nafasi kama tatu kama nne, kwa vijana wangu hawako makini. Sasa umakini umepotea sasa, sikuelewa kwa nini. Of course, kwa sababu nadhani amekuwa mfungaji wetu bora kila siku, siku zote amekuwa mfungaji wetu bora, na hata kule nyumbani kwetu Nyankumbu au baadhi ya mechi amekuwa akifunga magoli ya dead balls. Sasa leo kwa kweli kwa mshangao mkubwa sana amepata kama mipira mitatu minne ameweza kuipoteza pasipo sababu, lakini kikubwa ni kwamba kama unavyoona kelele zinakuwa nyingi za watu, sasa wanapokuwa out vijana wako mbali kusikia inakuwa tabu kidogo, so ni moja ya mchezo.
Haya, walikwama wapi leo vijana wa Fred Felix Minziro?
Nafikiri walishindwa kuzitumia nafasi ambazo wamezipata. Ukienda kuangalia takwimu, Young Africans na Geita, timu ambayo ime attempt on target mara nyingi, Geita wame attempt mara nyingi on target kushinda Young Africans. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kulikuwa hakuna usahihi wa kutumia hizo attempt ili kuweza kupata goli kwa upande wa Geita Gold. Na ukisisitizia hilo, hata jinsi ambavyo anaongea Minziro hapo unaweza kumuona jinsi ambavyo anaongea. George Mpole si tu kwamba anafunga kwenye opening play, lakini hata kwenye set pieces huwa anafunga, na leo zimetokea si chini ya mipira mitatu ambayo ulikuwa unategemea kwa uwezo wake angeweka kambani angalau mmoja kwa set pieces, ama akikosa hiyo set pieces on open play afunge hata moja, lakini haikuwa hiyo. Na saa nyingine mechi ambazo zenye pressure kubwa kama hizi ndio huwa zinawahitaji wachezaji ambao ni wakubwa pia kuziamua, na ndio maana kuna muda huwa tunazungumza mechi kubwa huwa zinaamuliwa na wachezaji wakubwa. Licha ya kuwa na ubora wote George Mpole, lakini hana ile haiba ya kuwa mchezaji labda mkubwa kama alivyokuwa Fiston Mayele. Anaweza akapata chance moja kwenye pressure kubwa na bado yeye akaweza akaitumia. George Mpole maisha yake mengi ya mpira amecheza kwenye hizi middle team, na hata ukiangalia uwanja ambao ameenda kutumia leo Geita kama uwanja wao wa nyumbani, ukiangalia mashabiki wengi walikuwa wanaonekana ni wa Young Africans, na hicho ni kitu ambacho nakitegemea Geita akiamua kutumia uwanja wote Tanzania, unategemea mashabiki wengi wawe wa Young Africans kushinda.
Umiza wapinzani.
Na nadhani sasa hivi kwenye kikosi cha Nabi ukisajiliwa, kitu cha kwanza kabla hata hujajua mfumo unacheza vipi, lazima kwanza ujifunze jinsi ambavyo Fiston Kalala Mayele anashangilia, ndio utaweza kupata nafasi ya kucheza kwenye first 11, kwa sababu ni uhakika kufunga kwake. Tazama jinsi ambavyo amefanya movement katikati ya center back na center back kuna nafasi, katikati ya Mkama na Yondani kulikuwa kuna nafasi. Wakati anaona pasi inakuja, alichokifanya aliswive, tunasema alizunguka akaupisha ule mpira. Kitendo cha mwisho ambacho amekwenda kukifanya ni kuweka chini, make it low, iweke chini, goalkeeper kuwa na nafasi, then linakuwa ni goli. Nataka niwaambie kitu kimoja, kuna kitu ambacho mara baada ya game ya leo nilikuwa nakifuatilia. Huyu jamaa ana element za washambuliaji ambao waga ni makatili, lakini pia anaweza kusema wana bahati nzuri. Naweza nikakutajia mastriker wa aina hiyo, Super Mario Balotelli, Daniel Sturridge. Hawa watu walikuwa wakifunga goli, wakitangulia kufunga goli, hilo goli halirudi kamwe. Mfano ukiangalia msimu huu Fiston Kalala Mayele, kuna mechi ambazo wamefunga goli la kwanza kabisa na hayo magoli hayajarudi na Yanga hajaruhusu goli lolote. Mechi na Kagera alifunga goli la kwanza, Yanga walishinda 3-0. Mechi na Coastal Union alifunga goli la kwanza, Yanga walishinda 2-0. Tazama mechi na Dodoma Jiji alifunga goli la kwanza, Yanga walishinda goli 4-0. Mechi na Geita leo kafunga goli ndo hilo hilo. Tazama mechi na Azam, Yanga walishinda 2-0. Fiston Kalala Mayele alifunga goli la kwanza. Then tazama mechi na KMC wakati Yanga wanashinda goli 2-0. Fiston Kalala Mayele yeye alifunga goli la kwanza na Yanga akawa amefanikiwa kupata matokeo. So ni mchezaji ambaye ana huo utaratibu kwamba akifunga goli la kwanza hilo goli alirudi, kitu ambacho pia kinawapa confidence Yanga pale ambapo wanaona Fiston Kalala Mayele amefunga. Ya, mambo mengine nadhani nitakuja kuchambua baadaye.
Ni Hans Rafael under 20 akitoa maoni yake kidogo akimzungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye leo amefunga bao lake la 10 katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, akiendelea kukifukuza kiatu cha mfungaji bora katika msimu huu wa ligi.
Kule Jangwani. Haya ni Jangwani.
Inabakia kule kule Jangwani. Sasa tumsikiliza Mayele, hebu twende tuwasikilize sasa makocha wa timu zote mbili. Na tumsikilize Fred Minziro, kocha wa timu ya Geita.
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini game imeanza vizuri, lakini tumefanya mistake zimeweza kwa zile goli ambayo mabeki wangu wamefanya mistake, tumeweza kutoa goli. Lakini kikubwa ni kwamba nashukuru Mungu ni kwamba tumejitahidi nafasi kama tatu kama nne, kwa vijana wangu hawako makini. Sasa umakini umepotea sasa, sikuelewa kwa nini. Of course, kwa sababu nadhani amekuwa mfungaji wetu bora kila siku zote amekuwa mfungaji wetu bora, na hata kule nyumbani kwetu Nyankumbu au Bazabechi amekuwa akifunga magoli ya dead balls. Sasa leo kwa kweli kwa mshangao mkubwa sana amepata kama mipira mitatu minne ameweza kuipoteza pasipo sababu, lakini kikubwa ni kwamba kama unavyoona kelele zinakuwa nyingi za watu, sasa wanapokuwa out vijana wako mbali kusikia inakuwa tabu kidogo, so ni moja ya mchezo.
Haya, walikuwa mawapi leo vijana wa Fred Felix Minziro?
Nafikiri walishindwa kuzitumia nafasi ambazo wamezipata. Ukienda kuangalia takwimu, Young Africans na Geita, timu ambayo ime attempt on target mara nyingi, Geita wame attempt mara nyingi on target kushinda Young Africans. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kulikuwa hakuna usahihi wa kutumia hizo attempt ili kuweza kupata goli kwa upande wa Geita Gold. Na ukisisitizia hilo, hata jinsi ambavyo anaongea Minziro hapo unaweza kumuona jinsi ambavyo anaongea. George Mpole si tu kwamba anafunga kwenye opening play, lakini hata kwenye set pieces huwa anafunga, na leo zimetokea si chini ya mipira mitatu ambayo ulikuwa unategemea kwa uwezo wake angeweka kambani angalau mmoja kwa set pieces, ama akikosa hiyo set pieces on open play afunge hata moja, lakini haikuwa hiyo. Na saa nyingine mechi ambayo